Hayo mambo ya uongozi bwana.
Au sio?
Yes, najua tatizo ni nini.
Da, maana yani tunashangaa sana yani, ujue tuzo na washikaji tunajua kabisa ni watu wa kufata taratibu zote, lakini tunashangaa kutokuwaona kwenye mchakato kama ule.
Labda hatujui process za BASATA zilikuwaje na wao ndio maana hawajaonekana, sijajua.
Ndio kweli, lakini inatufanya tunawaza sana sisi ambao ni mashabiki kindakindaki. Tunatamani kujua labda ni sababu ya kauli ya Diamond ya siku ile kipindi anafanya interview alivyosema yeye hatojihusisha na tuzo, ndio imepelekea mpaka wengine ambao wanaweza wakawa na haki ya tuzo kuto kuzipata.
Nakumbuka nilimsikia alisema kama ameshinda kumpa Mirabaa atampa tuzo.
Ya, mimi mwenyewe nilisikia kitu kama hicho.
Na kwa nafasi yake bado kushiriki kwenye hizi tuzo, bado yeye target yake ni kimataifa zaidi. Sababu hizi tayari kaishachukua tuzo nyingi za Afrika, kwa hiyo za duniani ni kama kabakiza tuzo 4 tu duniani.
Ndio. Au huko majuu kabisa huko.
Huko majuu sasa uje umshindanishe na wasanii wa hapa kidogo, yeye focus yake sana imekaa mbele.
Ya, yeye focus yake iko mbele, lakini kuna watu kama kina Zuchu ambao ndio kwanza yani wanachipukia, kina Mbosso bado hawana tuzo nyingi. Huoni kama anaweza akawa amewakazia hivi?
Hapana, hisia ni yeye amezungumzia yeye kama yeye. Kwani alizungumzia kwa Wasafi nzima kweli?
Amna, alizungumzia yeye kama yeye.
Yeye kama yeye. Sasa hiyo nyingine sasa hatujui uongozi ulikuwaje.
Bana, yani sijui inakuwaje, lakini wewe unaziongeleaje tuzo? Yani wewe ni mmoja kati ya wadau wa muziki na una vitu vingi ambavyo unavifanya vya kimuziki muziki.
Tuzo kikweli bado mimi sijaelewa hata mpangilio wao mwenyewe unauona huko sawa kweli?
Mpangilio si nafikiri kwa sababu ya mwanzo, unajua labda tunatakiwa tuwape muda zaidi ili waweze kujipanga. Si unajua hata sisi biashara tunaanzishaga lazima tunajipa muda kwanza kidogo.
Okay. Kwa hiyo tuwape muda kwanza BASATA.
Tuwape muda labda BASATA labda wataweka vitu vyao sawa, kila mmoja labda atakuwa anapata haki yake. Ni mtazamo yetu tu na vitu kama hivyo.
Sawa, Ndeme the Genius.
Mimi nakukubali sana Baba TJ Baba, bwana.
Hatuonani lakini
Lakini vipi project zako ndugu yangu ya K-Town Dance Star Search, unawaambiaje watu wa Kigoma? Uko live hapa kutoka Thejinnaz platform.
The Genius platform.
Yeah.
Bana platform The Genius bana.
Ndio.
Kwa unataka nigusie swala la K-Town?
K-Town Dance Star Search, nataka kusikia wewe unaliongeleaje. Ingekuwa ni wewe hasa upo umekosa category, ungejisikiaje yani kama wewe mtu ambaye unaongoza kitu kikubwa, yani unaongoza platform kubwa ambayo inatoa vijana wengi sana hasa kwa mkoa wetu wa Kigoma?
Yaani kukosa kwenye
Kwenye tuzo, yani ingekuwa sasa upo kwenye nani, mchongo wako upo na umekosa, ungejisikiaje?
hamna, ungejisikia kawaida, ni kama maisha, kuna kupata na kukosa, kwa hiyo huwezi kujisikia vibaya.
Ndio.
Unajua kama umekosa leo utapata kesho.
Ya, ni kweli, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo huwezi kuchukulia kwa maki sana, ni kama umekosa uhai, hapana. Yaani ni kama ya The Genius fulani, ikose platform ya kutangaza labda BASATA hapo na nini.
Ya. Ndio.
Na ni mjasiriamali mmoja anaokuja kwa spidi kidogo kuwasemea wajasiriamali, huwezi kuumia.
Ya kweli
Ila basi utabaki na platform yako, ya maisha mengine yataendelea.
ndio. Na tunakuwa tunajipanga kwa nafasi nyingine tena ya pili kwa kasi ya ajabu, sio?
Unajipanga kwa nafasi nyingine ya pili kwa kasi ya ajabu.
Ya kweli nakubali. Lakini tunawaambiaje wadau wa Kigoma ambao wanajipanga kwa ajili ya dansi msimu huu hapa unaokuja, msimu mpya? Najua mwaka huu kuna msimu mpya wa dansi.
Msimu upo, ndio maana hata nilikuhitaji sana tuweze kukaa tuzungumze, sababu anasema safari waga inaanzishwa na watu wengi, unajua.
Ndio. Ya kweli kweli.
Ukitaka kwenda mbali lazima uende na wenzako bwana.
Ndio. Ya kweli kweli kweli. Sasa ndio maana hata sisi tunavyoona kuna tuzo wanavyoacha watu wengine inakuwa sio kitu kizuri, kwa sababu ukimwangalia nani Damian Solo amemweka kuna upcoming artist, yani chipukizi wanaokuja. Naona kama wamemkosea hivi.
Sasa ina depend na wenyewe wanaopanga, si unajua nao ni binadamu.
Ya ni kweli, ni kweli kabisa mwanangu.
Ndio maana umesema tuwape muda tuwakosoe, lakini pia tuwape muda.
Ndio.
Inawezekana bado hawajapata watu sahihi wazuri wa kuweza kuchunguza, kufanya research zaidi.
Ya ni
Maana tunajua BASATA kuna vizazi tofauti tofauti na walio wengi vijana sio wengi sana BASATA.
ya.
Kwa hiyo tungepata generation ya sasa ikawepo kwa wingi pale, yani kama ndo unavyoona wanavyomlalamikia msemaji na nini, umeona kwa msemaji wanamuona kabisa da hana vitu ambavyo vinaweza vikajenga ukubwa wa sanaa wanaoitaka, unajua,
Ikawepo pale ya. Ya, ni kweli, ni kweli. Muda wake unakuwa kama unapita hivi.
na nafasi yake wanaona kama da hii bado haimstahili. Sio kwamba hawampendi, ila wanaona tu nafasi yake haimstahili, ila apatikane mtu ambaye anaujua muziki zaidi.
Yani ya, ni kweli, ni kweli kabisa. Kwa hiyo hiyo inaweza ikatusaidia kutuvusha kidogo tukipata hao watu ambao ni vijana wakikaa pale BASATA ambao wana jicho la tatu kuchungulia mziki ambapo unatakiwa kwenda ya.
Na waishai kuona tuzo za wengine zinaendaje, au wakaenda kufanya research wakaulizia zikaje. Yaani unajua kwenye tuzo kuna vitu vingi, huwezi kuwa perfect moja kwa moja, lakini jitahidi sana mapungufu yasiwe makubwa, kasoro ziwe chache, ili mwisho wa siku watu wanaendelea kujifunza.
Ndio. Ndio. Ya, kwa sababu tunajifunza kupitia makosa siku zote ya.
Yeah.
Mimi nashukuru bwana Baba TJ kwa muda wako, tumepiga story kuhusiana na tuzo na vitu vingine kama hivyo. Tuendelee kupambana mwanangu, najua uko town nini unazidi kukimbizana.
Ndio. Ya, naona nawe mapambano yanaendelea, Thejinnaz platform inasogea mdogo mdogo.
Ya, Mungu anajalia bwana, tuweze kuwasaidia wajasiriamali wetu.
Fanya tuonane bwana. Haina noma, fanya tuonane.
Haina noma brother, imeisha hiyo mwanangu.